Niambie ukweli. Ile harufu leo nimeisikia. Yule ni nani yako? Sema nani yako?
Nakwambia Sami wangu taratibu. Shingo yangu mama. Nini? Punguza jazba mpenzi wangu.
Niambie kweli.
Nakwambia niachie basi.
Harufu ya siku ile nimeisikia leo hapa.
Achie basi mume wangu taratibu. Taratibu mume wangu utaniumiza nikwambie.
Nani yako yule? Ile harufu ya siku ile ndiyo ya leo nimeisikia.
Sasa ndo nini mume wangu anataka hadi uniue jamani? Hiyo ni haki kweli? Sasa basi sawa. Ngoja nikwambie. Mimi yule ni kakaangu. Kaja kunisalimia. Yaani mgeni atakapokuja nyumbani, haijalishi awe wa kike au wa kiume, inabidi tumhifadhi kwa kanga au kitenge. Oh, ondoa wasiwasi kabisa mume wangu. Mimi siwezi nikakuchiti. Mbona umeshika kiasi hicho? Mimi nakupenda wewe.
Ni kweli kakako?
Ni kweli, inabidi ukamwombe msamaha.
KIKOBA!
Yaani wewe chipange mahabari ya kumtuma yule kimbaumbau kama mwiko wa pilau sijana niambia mambo ya Kiingereza sijui best sijui nini. Toka lini kwenye kikoba chetu tukaanza kutumiana watu nyumbani? Unajua mimi nimekufuata wewe unielekeze ni kwa nini tunafikia habari hiyo. Mimi nimemfuata hadi katiba lakini naona katiba anachelewa kunipa marejesho.
Afu unajua mwanangu wewe ni mpuuzi, yani hujielewi kabisa yani. Unafika katika utawala wa watu, nyumba za watu, unaanza kulopoka maneno ya juu. Afu unajua vitu hivyo mimi si mind unajua. Hem, kwanza niangalie juu mpaka chini afu uanze kuongea utopolo wako.
Kwa unafikiri tu huu unene wako utanitisa? Mimi sitisi na unene wala nini. Ninachotaka kukuuliza, haya mambo ya vikoba yameanza lini kufuatana fatana yetu nyumbani tunatumiana watu?
Hivyo chulo na akili kweli wewe? Nimekwambia niangalie juu mpaka chini, sio anze kuongea hizo porojo zako, niangalie juu mpaka chini, tumia akili.
Kwa hiyo hilo litambara lako ulilofunga hapo nafikiri mimi nitakuonea sana huruma. Mnataka kunitengenezea eti mimi sijui nimemtuma nani amekuja amekupiga. Nilikuwepo. Alafu huyu mtu mnene niambie eti sijui ni bwana yangu sijui ni mume wangu. Mnamjua?
Oya msichana sikiliza. Unajua kikitambaa usichukulie poa kukaa hapa unajua eh. Mi juzi kuna siku kupo napita kwenye mitaa yangu kutana na mume wako kanikaba, sijui mume wako, sijui bwana wako, sijui basha yako, sijui mchumba wako, mimi sielewi unajua. Yaani kanikaba, kanipiga mitama, kanipola milioni 5. Sasa sikiliza. Alivyonipola hiyo milioni 5 nimeenda kwa mwenyekiti. Nimeona ananiletea habari za kipumbafu. Sasa sikia. Mume wako nampeleka polisi. Na asipotoa hiyo milioni 5 ataozea jela. Na akitoa bado ataendelea kukaa ndani ya usikilizie mziki wake.
Ngoja nikwambie dada. Hiyo habari ya kusema eti sijui milioni 5 sijui milioni ngapi. Hapo hela za kugonga hisa zimekukosa, sema tu hivyo kwamba hela za kugonga hisa zimekukosa. Alafu ngoja nikwambie, mimi sijawahi kusika milioni 5 na wala sijawahi kuisikia. Mimi hela yangu ninayosika ni 5,000 tu kwa ajili ya kugonga hisa. Kwa hiyo tukutane kwenye kugonga hisa.
Wewe dada, una shida gani? Kubwa. Haya wewe kulia barabarani hivyo mtu mzima na ubonge wako wote huo kulia barabarani unamaanisha nini? Eh? Hivi.
Hivi una akili kweli wewe? Kwani unasimama chini ya miti unaanza kulia kama mtoto mdogo? Jamani, mwili mkubwa lakini huku hamnazo. Haya, mniambie kinachokuliza wewe nini? Shida ni nini? Hebu niambie basi, shida ni nini? Una msiba au una kitu gani au nini? Usitake kunichosha, unalialia nini barabarani?
Kwani mimi nimewakosea nini katibu? Maana mweka hazina alinivamia, kanikaba, bado tena mke wake kuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu. Kwani nimewakosea nini mimi lakini jamani?
Huyo aliyokupigia ni nani?
Mweka hazina
Ehe, huyo mke wa mweka hazina ni nani? Mbona mimi simjui?
Lizi.
Makubwa haya. Jamani, hichi kikoba kinaelekea kunishinda. Hichi kikoba kitanishinda. Kwa hiyo mmekutana huko, mmegombana, mmefanya nini? Saizi huko barabarani umekaa mtu mzima unalia.
Alafu mimi nikija nikiongea nilivyopolwa, nilivyokabwa, nimekuja nimeongea kwa mwenyekiti, nimetoa malalamiko yangu, lakini mwenyekiti ndo kwanza kaniambia nikanywe tipi tu, nikanywe panado. Hivi ni kweli jamani? Alafu tena mke wake kanifuata, usitoshe mimi niko na mteja wangu, niko na msuka mke huyo sijui huyo ndo mweka hazina sijui kanifuata, anza tena kunipigia kelele. Hivi jamani, mnataka kwanza mimi nife au mbona sielewi?
Kwa nini msimalizane huko? Eh? Hebu fanya kitu kimoja. Naomba mimi na wewe mguu wako mguu wangu. Naomba twende kwa huyo nani? Lizi. Sawa?
Sawa.
Kila siku wasema mie niko single, oh, sijui shughuli haifanyi shughuli. Sasa leo nakutambulisha kwa shemeji yako. Shemejio. Oh, kila siku ndugu yangu wewe, sijui uko single, sijui nini. Shemeji yako. Mbona mtizama sana? Mfahamiana?
Mwenyekiti, mambo. Hapo mimi nakataa. Wewe. Mbona kama vile tunafahamiana. Sio kuona sehemu.
Namjulia wapi?
Wewe wamfahamu huyo?
Huyu itakuwa pombe hizo zinamchanganya.
Ila kweli hizo pombe za kienyeji na hili jua. Hebu nisubirie pale kwanza. Namaliza maongezi na shemejio na kuja.
Lakini hapo naona kama vile tumepigwa.
Wamuona ule rafiki yangu ule katika marafiki zangu ambao nawakubali na wapenda, ule rafiki yangu wa kwanza. Yaani yule ndio yuwasababishe lile duka pale unaoliona limejaa. Yule pale na ulevi wake ule ule.
Sasa nisikilize kwa makini na unielewe. Unasema yule ndo rafiki yako. Mimi kuanzia leo naongea kama mke wako. Sitaki kukuona na yule mlevi.
Tulia hapa hapo wewe.
Ehe. Wewe Lizi, kuna kitu gani kimetokea? Nimekutana na kibonge huko barabarani. Analia, yani sijamuelewa tena barabarani. Anachokisema, umeenda nyumbani kwake, umemkuta na mteja wake anasuka, umeenda kumletea fujo. Halafu kuna swala lingine lilitokea kuhusu huyu hapa nani mweka hazina. Alimpiga yuko katika hali kama hii. Alafu wewe umeenda tena umeanza tena kumfuata tena mpaka nyumbani kwake na kumpa maneno machafu.
Halafu kuna swala lingine nimelisikia. Mimi nahitaji unipe jibu, tena jibu lililoko sahihi. Ni kweli wewe yule mweka hazina ni mwanaume wako?
Kwanza nitaanza na hili la Tata Kibonge. Mimi Tata Kibonge sitamfuata kwa nia mbaya. Tata Kibonge kanitumia hapa kisichana chembamba kama mwiko wa pilau. Eti kinasema kuwa mimi sijui nimemwagiza mweka hazina, sijui nimemwagiza nani, ameenda kumfanyia fujo. Kwa hiyo mimi nikajiuliza na utu uzima wangu huu. Kwani siku hizi wana vikoba tunafuatana nyumbani? Ndio mimi nikaenda kumfuata Tata Kibonge, maana mimi ninamfahamu Tata Kibonge. Namba 2, kuhusu huyu mweka hazina. Mimi huyu mweka hazina mnayemsema sijui ni bwana yangu sijui ni nani, nimemchulia kwenye kikoba alivyochaguliwa kuwa mweka hazina. Kwa hiyo masuala mengine ya kuniambia, oh, mweka hazina sijui ni bwana yako sijui ni, simchui.
Haya sasa, nirudi kwa wewe Kibonge. Nimekukuta barabarani unalia. Yaani unavyoniambia ni tofauti na unavyonielezea mwenzio. Eh? Ni kwa nini mnanielezea vitu ambavyo tofauti? Wewe umesema sijui amekutukana, sijui amekufanyia nini, amekufanyia nini. Huyu naye ananiambia kwamba kuna kasichana kembamba kama sijui nini ndo kamekuja kamemsemesha. Ni nini kinaendelea hapa?
Kwa hiyo unanigeuka katibu.
Mimi siwageuki. Ila akili zenu ndo zinawageuka. Huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi.
Unaanza kuongea maneno mengine. Sasa ndo nini hapo katibu?
Sikia Kibonge, mimi sijakukataa. Nilitakiwa kusikiliza pande zote mbili. Nimemsikiliza Liz na wewe pia. Sawa? Kwa hiyo sasa mimi nataka kuamua kitu kimoja. Nisikilizeni niwaambie. Pale tupo kwenye nini? Kwenye kikoba. Umenielewa? Na tunachotakiwa kufanya pale kufocus akili zetu kwenye kutafuta hisa. Hisa ndo kila kitu. Sasa kama nyinyi mtakuwa mnakutana barabarani, mnadundana, mnatoana meno, mtajua wenyewe. Ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Haya mambo ya kugombana gombana achaneni nayo. Akili zenu zote zifocus kwenye hisa. Mimi naomba tukutane kwenye kikao, kwenye kugonga hisa.
Imekwisha hiyo.
Alafu wajua rafiki yangu siku ile mimi hata sijakuelewa. Sijakuelewa kutokana na nini? Kwani wewe na shemeji yako mafahamiana?
Ndio.
Mafahamiana? Mbona wanichanganya, mala wakubali mala wakataa, mafahamiana na shemejio?
Ndio.
Ah, changamoto. Changamoto kweli kweli. Hizi pombe na jua kali. Mimi naona nikuache kidogo. Hizi pombe zikisha mimi nitakutafuta ili tuongee.
Hivi ndugu yangu nikuulize kitu. Kuna siku ambayo ulishawahi kuniona mimi sijalewa?
Siku zote yuwalewa, lakini leo sikuelewi kabisa. Nakuuliza shemeji yako yuwamfahamu? Waniambia ndiyo, maya waniambia hapana. Au leo jua kali na hivi vitu hivi. Hivi vitu acha vya kuchanganya kichwa. Ama nikuulize tena, shemeji yako yuwamfahamu?
Ndio.
Kuacha ile siku nilokutambulisha pale, yuwamfahamu? Huo ni shughuli hiyo.